Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututayarishia tena wakati huu kwenye nyumba yake, wakati wa istijabatu dua. Leo sisi tutaanza stage mpya katika safari yetu. Hii ndio stage yetu ya nne. Leo tunaianza stage ya nne katika safari, katika stage zetu 14 kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni safari ambayo tulisema kwamba kila mtu yumo ndani. Kuna mwingine hajui yeye kwamba atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi walillahi alhamd, katika imani yetu haikamiliki mpaka tuamini kwamba kuna kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu, na hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sisi leo tuko kwenye an-nafkhu fi sur, wakati wa kupulizwa parapanda ama baragumu. Lakini jambo hili la leo ambalo tutaanza leo halitatokea mpaka kutokee mambo mawili. Jambo la kwanza, kutokee zile alama za kiyama zote. Na alama za kiyama zimegawanyika makundi mawili. Kuna alama za kiyama ndogo na alama za kiyama kubwa. Wanavyoni wametofautiana kuhusu alama za kiyama ndogo. Kuna ambao waliosema kwamba alama za kiyama ndogo ni 56 na wengine wameziongeza mpaka 131 alama za kiyama ndogo, zile zinaitwa ashratu saati sughra au alamatu saati sughra. Zote ashrat ama alamat ni terminologies zimetumika kwenye Qur'ani na Sunna. Kuna alama za kiyama ndogo ambazo zimeshatokea tayari 84, hizo tayari zishafanyika. Tunangojea tu kiyama sisi sasa, ama tunangojea zile alama kubwa. Na kuna alama ndogo hazijatokea bado, ni alama 47 ambazo hazijatokea. Mtume amezieleza kwenye hadithi sahih. Mimi kabla sijaingia kwenye alama za kiyama, kwenye sur, kupulizwa baragumu, itabidi nzitaje alama 10 za kiyama ambazo zinaitwa ashratu saati al-kubra ama alamatu saati al-kubra, zile alama za kiyama kubwa. Zile zikitokea khalas, tena kiyama kinasimama baada ya muda mchache. Hadithi ilipokewa na sahaba sio mashuhuri, anaitwa Hudhaifa ibn Usaid al-Ghifari radhiallahu anhu. Anasema sahaba huyo Hudhaifa, ittala'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alaina wa nahnu natadhakar, sisi tulikuwa msikitini wa Madina, Mtume akaingia akatukuta sisi tunasomeshana ama tunakumbushana. Mtume akawauliza, ma tadhakarun, nyinyi mwasoma nini? Mwasomeshana kitu gani? Masahaba wakasema, nadhkuru saa, sisi twakumbushana kuhusu kiyama. Mtume akamwambia, innaha lan taqum hatta tarau qablaha 10 ayat, kiyama hakitasimama hicho kiyama munachosoma mpaka kwanza muone alama 10. Hizo ndio zinaitwa ashratu saati al-kubra. Fadhakara dukhan, alama ya kwanza moshi. Kwenye Qurani kuna suratu Dukhan. Moshi huu utaenea ardhi mzima. Kwa waumini itakuwa sawasawa na mtu kushikwa flu na flu ama na homa kwa Kiswahili cha hapo. Lakini kwa wale wasiokuwa Waislamu, ule moshi utawangia kwenye miili yao, utatoka kwenye openings zao. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili, wadajjal, Masihu Dajjal.
Kitambo mimi nilikuwa na series hapa ya Masihu Dajjal, takriban darasa 20 ama 25. Wadaba, na mnyama atakuja. Wa tuluu shamsi min maghribiha, na jua likitoka maghribi kwenda mashriq. Wa nuzula Isa ibn Maryam, na kushuka Nabii Isa alayhi salam. Wa Yajuja wa Majuj, dalili ya tano, Yajuja na Majuj. Wa thalathata khusuf, na khusuf ni kitu kupotea. Wa thalathata khusuf, ardhi itadidimiza mara tatu. Ya kwanza itatokea khasfun bil mashriq, ardhi itapasuka sehemu za east huku ipasuke, majumba yataingia ndani, ikiwa ni magari, ni watu, ni wanyama. Khasfun bil mashriq. Wa khasfun bil maghrib, ya pili itatokea sehemu za maghrib. Wa khasfun bi jazirati al arab, na ingine itatokea kwenye kisiwa cha Waarabu. Wa akhiru dhalika narun, dalili ya mwisho itatokea moto. Takhruju min qa'ri Adan, moto utatoka katikati mwa mji wa Adan. Adan iko Yaman. Moto huu utatoka Yaman. Kazi ya moto ni nini hii? Tatrudu nnasa ila mahsharihim, ndio utawasukuma watu kwenda kwenye ardhi ya hisabu. Hizi ndizo dalili 10 Mtume alizitaja kwenye hadithi hiyo moja ya Hudhaifa ibn Usaid al-Ghifari, hadithi pokewa na Imamu Muslim. Mtume katika mambo haya 10, Mtume hakuyapanga kwa mpangilio, nini itatokea mwanzo, nini itatokea pili, mpaka jambo la 10. Lakini sisi tukizifuata hadithi za Mtume zingine kwenye masala ya kiyama, tutaweza tukapanga mambo haya 10. Jambo la kwanza itakuwa ni ad-dukhan, moshi. Jambo la pili ni ad-dajjal. Jambo la tatu ni zuli Isa alayhi salam. Jambo la nne Yajuja na Majuj kwa mpangilio sasa. Jambo la tano ndio tuluu shamsi min maghribiha. Jambo la sita ni ad-dabba. Jambo la saba ni khasfun bil mashriq. Jambo la nane wa khasfun bil mashriq. Jambo la saba khasfun bil maghrib. Jambo la nane wa khasfun bil mashriq. Na la tisa ni wa khasfun bi jazirati al arab. Jambo la mwisho ndio sasa narun takhruju min qa'ri Adan, moto ambao utatoka Adan, tatrudu an-nasa ila mahsharihim, ndio sasa ule moto utawasukuma watu kwenda kwa hisabu. Moto huu sio moto wa kuunguza kama ule moto ambao kwamba sisi tunaujua hapa duniani kwamba utaunguza nyumba ama nguo ama mwili na mfano wake. Huu ni moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua sura yake, kazi yake ni huo kuwapeleka watu kwenye ardhi ya mahshar. Sisi tutafika kwenye ardhi ya mahshar, tutajua iko wapi. Taib. Jambo la leo an-nafkhu fi sur halitatokea mpaka kwanza yatokee mambo haya 10. Yakisha kutokea mambo haya 10, ndio sasa Mwenyezi Mungu ataamrisha sahibu sur apulize sur, baragumu ama parapanda, ndio sasa tuende kwenye ulimwengu mwingine. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratun Naml, wa yauma yunfakhu fi sur fafazia man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah wa kullun atauhu dakhirin. Hii ni aya kuonyesha suri iko kweli, kupulizwa parapanda iko. Mwenyezi Mungu anasema siku takapopulizwa parapanda asur, fafazia man fi samawati. Fazia ni mtu kupata fadhaa au mtu kushtuka. Fafazia man fi samawati wa man fil ard, watashtuka ambao kwamba wako kwenye ardhi na ambao wako kwenye mbingu. Illa man shaa Allah, ila wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe hataki wapate mshtuko wa ule malaika akipuliza. Hii aya tutaisoma tena baadaye, tutaje ni kina nani hao illa man shaa Allah. Kuna watu hawatopata fadhaa ya asur, tukifika huko tutawaeleza ni kina nani. Wa kullun atauhu dakhirin, na wote watafika kwa Mwenyezi Mungu wakiwa wamedhalilika. Tujiulize ni nini sur? Hii ndio sur. Yani ukiangalia hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza, wanavyuoni walipotafsiri hadithi wanasema sur, hadithi pokewa na Abdullah ibn Umar, jaa arabiyun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala masur. Alikuja arabi, mtu kutoka mashambani, Akamuuliza Mtume, masur, suri ni nini? Mtume akamwambia qarnun yunfakhu fihi. Hadithi ilipokea Imam Ahmad, Abu Daud, Al-Hakim na At-Tirmidhi. Sur ni pembe, qarnun yunfakhu fihi, itapulizwa ndani yake. Ndio wanavyuoni wa hadithi wanasema sur ni kwamba ina mdomo membamba, alafu huku mwisho itakuwa na mdomo mpana. Hiyo ndio ikawa asur. Taib. Malaika huyu ambaye kwamba atapuliza asur, kutatokea sauti kubwa kwenye hii sur. Sauti ile itakuwa inawafikia viumbe, kwa sababu malaika wa kupuliza sur atapuliza na nguvu zake zote, atapuliza na ghadhabu, kama wanavyoona wengine walivyosema kwamba yeye atapuliza kwa nguvu zake na atapuliza kwa ghadhabu zake, ndio ile sauti itawafikia watu. Na hadithi za Mtume zimeeleza vizuri mtu wa kwanza na wa pili na watatu watakaokupata ile sauti ama ile eko itakayokutoka kwenye sur. Mtu wa kwanza Mtume atasema ni mtu alikuwa anajenga birika yake kumpatia ngamia wake maji, yalutu haudhahu. Huyu atakuwa amechukua smiti ya wakati wake akitengeneza ile birika ama pale mahali atampatia ngamia wake maji. Yeye ngamia atakuja kwamba ataka kunywa maji. Saa zile yeye anachukua smiti kuitengeneza ile birika maji yasiliki yasimwagike. Ndiye mtu wa kwanza atasikia sauti ya sur, moja kwa moja ataanguka chini. Mtu wa pili, Mtume anasema ni watu watakuwa kwenye soko wanauziana kanzu, wataifungua ile kanzu kuiangalia iko sawa sawa, ina defect mahali fulani. Huyu ndiye, hawa ndio watu wa pili watakao kusikia sauti as-sur, na watu wawili wataanguka chini. Fafazia man fi samawati wa man fil ard. Na mtu wa tatu ni mtu ambaye kwamba yeye ameshakama maziwa ya familia yake, atachukua maziwa yake ayapeleke kwamba anaenda kuwapatia familia yake. Akifika nyumbani na maziwa jikoni, ndio yeye anasikia sauti ya as-sur, ataanguka na maziwa yake. Sauti baada ya hapo sasa ndio itakuwa sasa ile sauti inasonga mbele, lakini haitachukua muda ile sauti kusonga, mtu wa pili na watatu na wanne na wasita na kijiji hiki na mji huu, itakuwa ile sauti inatembea. Baada ya muda mchache watu wote duniani wamefadhaika, wameanguka chini. Hebu sisi sasa hii chati tutaitumia sana sisi. Hii tulipozungumza masala ya qabr, nafikiri tulileta hii tukasema sisi tuko kwenye al-qabr. Kuanzia darsa ya leo na darsa zinazofuata tatu ama nne, sisi tutakuwa hapa kwenye an-nafkhu fi sur. Kwenye an-nafkhu fi sur tutafuatana na waumini, tutafuatana na kufar, sote tutakuwa pamoja, sote tutapata an-nafkhu fi sur. Kuna watu lakini washakufa, wale hawatopata ile an-nafkhu fi sur, wao tutafuatana nao tena tukiingia kwenye al-ba'th. Lakini kuna waumini, kuna watu wazuri watapata ile sauti ya malaku sur akifungua. Mtume anasemaje kuhusu as-sur? Hii chat muhimu, hii ni slide muhimu. Hadithi ilipokewa na Abu Sa'id al-Khudri qal, Mtume anasema kaifa an'amu, vipi mimi nitaishi duniani kwa starehe? Yani vipi mimi nitajimakini hapa duniani? Waqad iltaqama sahibu al-qarni al-qarn, na yule malaika wa sur, yule malaika wa sur ameshachukua tayari, ashaiweka mdomoni mwake. Kad iltaqama sahibu alqarni alqarn, iltaqama ni kuweka kitu mdomoni, yeye ashaichukua kule kwenye mbamba tulipoonyesha ya kwanza, ameshaiweka hapa. Mtume anasema wahanna jabhata, huyu malaika uso wake na shingo yake na macho yake yako tayari kusikiliza amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa asgha sam'a, na ameshapulikiza anangojea amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yanzur, yeye anaangalia nini? Tijaha al-arsh.
Malaika huyu anaangalia arsh, angojea tu amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mata yu'mar, ataamrishwa lini? Jambo hili likawashtua masahaba. Qala almuslimun, masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, famadha naqul, tuseme nini sisi? Hali mzito kama hiyo, yule malaika sur tayari ashaweka tayari mdomo wake kwenye mahali pa kupuliza, tuseme nini sisi? Mimi namsimulia malaika huyo hivi tayari yeye ashaiweka, kad iltaqama sahibu alqarni alqarn, na tangu aumbwe kazi yake ni hiyo yeye. Kwa hivyo yuko tayari, anangojea, anaangalia arshi ya Mwenyezi Mungu Subhana, tijaha al-arsh, anangojea tu amr. Mtume akamwambia semeni hasbunallahu wa ni'mal wakil ala Allahi tawakkalna. Yani semeni hasbunallah, Mwenyezi Mungu anatutosheleza sisi, wa ni'mal wakil, na yeye ndiye mbora wa kutegemewa, ala Allahi tawakkalna, sisi tumemtegemea Mwenyezi Mungu Subhana. Hii ni chati ya kuonyesha mambo atakayokutokea tukipuliza. Malaika asura akipuliza, kuna nafkhatul ula akipuliza mara ya kwanza, na nafkhatu thania akipuliza mara ya pili. Darasa inayofuata tutazungumza kutapulizwa mara ngapi. Kuna waliosema mara mbili na waliosema mara tatu. Tutazungumza darasa inayofuata. Akipuliza mara ya kwanza yule malaika wa sur, haya ndio mambo atakayokufuata. Kitu cha kwanza ni kwamba tantahi biha alhayatu dunya, maisha ya duniani yashafika mwisho wake kwa wale ambao kwamba hawajakufa, hawajaingia makaburini. Jambo la pili ni kwamba Mwenyezi Mungu ashamuamrisha apulize. Jambo la tatu ndo fayamutu kullu man fi samawati wal ardh, kila mtu atakufa ambao yuko kwenye ardhi na mbingu. Hapo ndo ishara kwamba maisha tumaliza dunia, tunaanza maisha ya akhira. Kipindi kile ashapuliza, watu wamekufa, mpaka kupuliza mara ya pili kuna muda utatokea. Muda huu tutautaja Ijumaa itakayokufuata. Lakini kabla anafkha thania, kabla hakujapulizwa mara ya pili, dunia lazima ibadilike. Sasa tutakuja kuzungumza idha samau shaqqat wa idha alkawakibu intatharat. Tutakuja kuzungumza idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha. Tutakuja kuzungumza yauma yakunu an-nasu kalfarashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kalahni al-manfush, majabali yale ambayo kwamba yameishika ardhi yatakuwa kama pamba tu umerusha hewani, kwa sababu kila kitu kinabadilika. Dunia ni nyingine, tunaenda kwa phase nyingine. Kwa hivyo mambo haya yatakuja, yatatokea baada ya hiyo anafkha. Ndio hapa tanshaku sama, mbingu zitapasuka. Na Mwenyezi Mungu amezisifu mbingu kwamba ni imara sana. A antum ashaddu khalqan am as-sama banaha, nyinyi mna nguvu ama mbingu? Mwenyezi Mungu ametumia nguvu kuonyesha ukubwa wake, ndio asema banaha, ameiumba ni yeye, rafaa samkaha fasawaha. Lakini siku hiyo idha samau shaqqat, zitapasuliwa. Yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub, Mwenyezi Mungu atazishika mbingu, atazikunja kama mtu anavyokunja karatasi. Na mbingu zina nguvu na ziko saba zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an-nafkhu fi sur yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub. Vile vile kwamba tatanatharu nujumu wal kawakib, nyota zitaanguka chini, zile sayari planet zote zitaanguka chini, sababu hakuna tena control sasa. Watatafattatu al-ardh, na ardhi hii itapasuka, kwa sababu lazima tuende kwenye ardhi nyingine ya mahshar. Ardhi hii haifai. Ndio ile ule moto utakao kutoka Adan Yaman utawapeleka watu ardhi ya hisabu. Tutakuja kuzungumza ardhi ya hisabu iko wapi. Tayeb, Mwenyezi Mungu hapa ametaja masala ya wanufikha fi su kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anasema wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Hii ni Suratu Zumar 68, naam. Kwamba Mwenyezi Mungu atapuliza ile sur, fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, watazimia ama watakufa watu wote ambao kwamba wako kwenye ardhi na ambao wako kwenye mbingu.
Kwa sababu hii aya mimi nimeitaja sana, itabidi nitaje hao illa man sha Allah ni nani, watu ambao viumbe ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikipulizwa wao hawatopata ile fasaika man fi samawati fil ardh. Jibril, Mikail, sahibu sur, yule ambaye kwamba atapuliza, hamalatul arsh, wale walibeba arshi ya Mwenyezi Mungu, alhurul ain, peponi pia wao hana fazi man fi samawati wal ardh, na ashuhada, mashahidi. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kwa hivyo hawa ndio illa man sha Allah: Jibril, Mikail, sahibu sur, hamalatul arsh, alhurul ain na ashuhada. Hii hadithi tutaitaja vizuri wiki inayofuata. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, si kwamba itapulizwa mara moja. Hii ni ile ya kwanza. Akipuliza mara moja malaku sur ama sahibu sur, kila kitu ndio kitakuja kisasa kibadilika. Tukitoka hapo sisi tutakuja wanufikha fi suri dhalika yaumul waid. Ikipulizwa sasa ndio ile siku ya zile ahadi alizoweka Mwenyezi Mungu, na waid ni zile ahadi za kuogopesha, ahadi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu aliwaahidi wale dhalimun. Dhalika yaumul waid, kwa sababu hawatuamini. Lakini siku wanufikha fi sur, wao watajua kwamba dhalika yaumul waid, siku imefika sasa kuenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitoka hapo tutakuja hapa wanufikha fi suri fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, Suratu Yasin aya 51, kwamba ikipulizwa ya pili sasa ndio watu watatoka kwenye makaburi, ajdath ila rabbihim yansilun, watakwenda haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu kila mtu atakuwa hajui hesabu yake iko wapi. Mwenyezi Mungu anasema Subhana, wanufikha fi suri fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Tukitoka kwenye makaburi tutakuwa tunaenda mbio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu kila mtu atakuwa ataka kujua hisabu yake, kila mtu ataka kujua yeye atakuwa wapi. Alafu jambo la tano Mwenyezi Mungu anasema thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, ndio alafu itapulizwa ya pili, ndio sasa tusimame qiyam, yanzurun, tukiangalia wapi? Tukiangalia yule malaika ambao kwamba atatuongoza kwenye kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah wa khashi'at al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa, Suratu Taha. Tafika huko sisi tukitoka kwenye makaburi itakuwaje? Tukizungumza kwenye mambo ya ba'th. Jambo la saba Mwenyezi Mungu anasema fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ikipulizwa ile sur, fala ansaba yawma idhin bainahum yawma idhin, hakuna tena ujamaa wala undugu, sababu yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, sababu kila mtu anataka kujua hali yake. Ndio Mwenyezi Mungu asema fala ansaba bainahum yawma idhin, hakuna ujamaa wala yatasaalun, wala hakuna kuulizana. Mtu ambaye unamjua hapa duniani, siku ya kiyama utakuwa humjui tena, kwa sababu hatujui tatayur suhuf, kwa sababu ile mafaili yetu tukipewa mafaili, Mwenyezi Mungu atatuma upepo, kwa sababu zile faili ziko kwenye Lauhul Mahfudh, zile vitabu vyetu, rekodi zetu ziko kwenye Lauhul Mahfudh, zitatolewaje pale? Mwenyezi Mungu atatuma upepo, ule upepo ndio utakuja itazirusha vile vitabu. Vile vitabu vikiwa hewani siku hiyo kwenye ardhi ya mahshar, zikishuka vitabu vitashuka katika moja katika njia tatu. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, kuna kitabu chake mtu kitashuka upande wake wa kulia, sababu kishaamrishwa na Mwenyezi Mungu kulingana na amali zake. Waman utiya kitabahu bishimalihi, na kuna kitabu chake kitashuka upande wake wa kushoto. Wengine waraa dhahri, pia ni hali. Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Vitabu vikishuka kutoka kwenye sama vitashuka aidha mtu upande wake wa kulia ama upande wa kushoto ama upande wake wa nyuma yake.
Tutafika kwenye tatayuru suhuf, vitabu vitaruka kiasi gani kutoka kwenye arsh ama lauhul mahfudh. Ya mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anasema hiyo, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Tuone nyingine anasemaje. Tayib. Hapa mimi nataka kuonyesha kitu kimoja peke yake. Hii chati tutaitumia tena kwenye darasa zinazofuata. Mimi nitakusema tu mata yunfakhu fi sur, kutapulizwa lini? Tumepewa siku maalum, imetajwa siku ya kupulizwa. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, wala taqumu saa illa yaum aljumua, kiyama kitasimama siku ya Ijumaa peke yake. Kwa hivyo si tushajua kwamba asur itapulizwa siku ya Ijumaa. An Aus ibn Aus qal inna afdala ayyamakum yaumul jumaa, siku bora ni siku ya Ijumaa. Kwa mfano hii ya leo, fihi khuliqa Adam, aliumbwa Adam siku ya Ijumaa. Wa fihi qubidh, na Adam alitolewa roho siku ya Ijumaa. Wa fihi nafkha, na ile kupulizwa mara ya kwanza pia itakuwa siku ya Ijumaa. Wa fihi suqa, pia watu watakufa wote siku ya Ijumaa. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, siku ya Ijumaa ni sunna mtu kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Fa inna salatakum ma'rudhatun alayya, swala zenu zitakuja kwangu mimi. Wacha nizungumze kuhusu hili jambo la mwisho. Hapa haijaonesha. Tutakuja kuzungumza ni muda gani ambayo itatokea baina ya masafa, baina ya kupulizwa kwa mara ya kwanza na kupulizwa kwa mara ya pili. Taib. Hapa kuna fafazia na faswaika. Wale wanaojua Kiarabu ni rahisi kusoma kwa sababu ina fatha na kasra. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa yauma yunfakhu fi sur, wa yauma yunfakhu fi sur fafazia man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah wa kullun atawhu dakhirin. Hii aya tumesoma hivi sasa, Suratun Naml aya 86, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipuliza ile malaku sura akipuliza, afwan, yule malaku sura akipuliza, fafazia, kutatokea mshtuko mkubwa sana, sababu yule malaika atavuzia kwa nguvu zake, kwa sababu yeye anangojea amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo yeye hivi sasa yuko tayari, anangojea tu hukumu kwamba apulize, apewe wahi na Mwenyezi Mungu wa kupuliza, apulize. Kwa hivyo akipuliza wa yauma yunfakh, ile sauti itakuwa kubwa sana. Mwenyezi Mungu sema fafazia, watu watashtuka na ile sauti, itatokea fadhaa kubwa sana. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anasema faswaika wa nufikha fi suri faswaika man fi samawati wa man fi al-ard. Hii ni moja, hii ni nafkha moja hii ya fafazia na faswaika. Itaanza na kufazaika mpaka watu watakuwa wanaanguka mmoja baada ya mwingine. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Hiyo ndio nafkha thania. Sasa tutafika nafkha thania pengine Ijumaa itakayokufuata insha Allahu taala. Taib, wacha nione niko wapi mimi. Tamam, sisi tumefika kwenye kupuliza. Ikipulizwa kutatokea haya mambo mawili, alfaza na aswaq. Na sisi tunajua kwamba Musa alayhi salam, wa kharra Musa saiqan. Musa alipokwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu alitamani kumuona Mwenyezi Mungu, kwa sababu vile vikao vilikuwa vikiendelea kwa muda Mwenyezi Mungu na Musa, Jabalut Tur. Siku moja Mtume Musa akazungumza na Mwenyezi Mungu kwa furaha sana. Musa akahisi utamu kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhana. Ndio Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini andhur ilaik, ile imani yangu ilivyojaa leo, mimi naomba kukuona sasa. Mwenyezi Mungu akamwambia, lan tarani, huwezi kuniona, walakin indhur ila aljabal, weliangalia ile Jabalu Turi, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, jabali likisimama imara utaweza kuniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal. Tajalla sio kwamba Mwenyezi Mungu alishuka kwenye jabali, hiyo ni tafsiri haifai. Falamma tajalla rabbuhu liljabal Jaalahu dakkan, Mwenyezi Mungu alipoonesha nguvu zake kwenye lile jabali Tur, jaalahu dakkan, jabali lilikuwa unga kama unga wa ngano. Jaalahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, Musa akaanguka, shapata fasaika, akaanguka Musa amepotea, amefariki yani fasaika, hana tena fahamu. Falamma afaqa, Musa alipoamka sasa akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sisi darasa inayofuata tutazungumza kipindi hicho tena. Mimi nawatayarisha tu darasa inayofuata, kwa sababu Mtume anasema yeye ndio mtu wa kwanza kufufuka al-ba'th. Tukifika kwenye ba'th tutahitaji tena hadithi ya Mtume Musa alayhi salam na Jabal Tur. Mtume anasema mimi nikifufuka kwenye kabr, fa idha Musa batishun bil arsh, mimi namuona Musa ameshashikilia arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Riwaya nyingine mutaalliqun bil arsh, ameshika moja katika zile pillars za arsh, anashika ile pila arsh, ana hang, na ni mtume mkubwa kalimullah, lakini masikum bil arsh. Mtume anasema fala adri, mimi sijui, afaka qabli, huyu Musa alitoka kwenye kabri kabla yangu, amjuzi ya biswaqati tur, ama yeye tayari faswaika yake ashamaliza ile siku ya Jabal Tur. Na hii inaonyesha tawadhu ya Mtume alayhi salatu wassalam. Turudi kwenye asur, ile baragumu ile. Ile baragumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipatia jina lingine an-naqur. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Mudaththir, fa idha nuqira fi an-naqur, itakapokupulizwa baragumu ama parapanda. Naqur na asur ni kitu kimoja chenye majina mawili. Tuangalie huyu malaika ambaye kwamba amepewa kazi hii ya kupuliza. Mtume anasema hadithi sahih, hadithi za Mtume alayhi salatu wasallam zimemtaja bwana huyu ama malaika huyu sahibu sur na sahibu alqarn. Hadithi pakiwa na Abu Huraira, Mtume anasema inna tarafa sahibi sur, hakika macho ya yule sahibu sur, mudh wukila bihi, tangu ile siku amepewa kazi hii, mustaidun, yuko tayari, yandhuru nahwa al-arsh, anaangalia kwenye arshi ilipyo, makhafata an yu'mar, anaogopa asije akaamrishwa, kabla an yartadda ilayhi tarfuh, au yeye anapepesa. Huyu malaika anaogopa pengine yeye atakuwa anapepesa, ndio amri ya kuamrisha apulize na hayuko tayari. Ndio Mtume anasema mustaidun, yuko tayari. Mtume anasema kaanna ainaihi, malaika huyo kama kwamba yale macho yake kaukabani dhurriyani, ni nyota mbili zinazotoa mwangaza. Mtume amesifu macho ya malaika huyo kaukabani dhurriyani. Hadithi ilipokewa na Imam al-Hakim, yani mudhiaini, macho yake mawili yametoa mwangaza, anangojea amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hadithi nyingine ambayo tumeitaja hivi sasa ya Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, Mtume anasema kaifa an'amu wa sahibu al-qarni qad iltaqama al-qarn, na yule malaika ameshapuliza ile, yuko tayari ameshaiweka kwenye mdomo wake. Wastamaa al-idhn, na anasubiri tu ruhusa. Mata yu'maru bin-nafkhi fayanfukh, lini ataamrishwa kupuliza aanze kupuliza. Mwenyezi Mungu an-nafkha kwenye Qur'an ameipatia majina matano. Jina la kwanza ni an-nafkha, fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, hiyo Suratul Haq, kwamba atapuliza mara ya kwanza, ile an-nafkha ya kwanza. Vile vile Mwenyezi Mungu ameita ile kupuliza as-sayha. Sayha ni ukelele ama sauti ya kelele kubwa sana, lakini sauti moja tu, as-sayha. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Yasin, ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimun, itakuwa wao ma yanzurun, hawasubiri chochote, illa sayhatan wahida, ila huyo ukelele mmoja, ta'khudhuhum wa hum yakhisimun, hali akiwa kwenye hali ya ghafla. Vile vile Mwenyezi Mungu ameita an-nafkha ar-rajifa. Mwenyezi Mungu anasema yauma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa, ama majina mawili.
Arrajifa kwenye Kiarabu ni kama earthquake. Kwa hivyo ya kwanza ikipulizwa, tatbauha arrajifa, yauma tarjufu arrajifa, akipuliza ndio idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum, mpaka mwisho wa sura. Tatbauha arradifa, jina la nne. Arradifa sasa ni watu kujitayarisha kwenda kwa nafsi ya pili na kwenda kwa hisabu. Na jina la mwisho ni az-zajra. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura An-Nazi'at, fa innama hiya zajratun wahida, ni utapulizwa tu mara ya kwanza, ndio sasa kila kitu kitakuwa ni chenye kubadilika. Mimi naona nasimama hapa kwa leo. Ijumaa atakayekufuata insha Allah taala tutakuja kuzungumza kutapulizwa mara ngapi, mara mbili ama mara tatu, na aya na hadithi zinazoeleza kuhusu masala ya an-nafkhu fi sur.